Nitoe statement ya chama. Sisi katika ziara hii tulisimamia mambo matatu ya msingi ya taifa: katiba mpya na bandari zetu. Kama chama cha siasa tulikuwa watu wa kwanza tuliosema mkataba wa bandari hauna maslahi kwa nchi yetu, na tulimaanisha hivyo, na tukafanya kampeni nchi nzima ndani na nje ya nchi tukitaka serikali ifute mkataba wa ubinafsishaji wa bandari zetu kwa mkataba ulivyokuwa umeletwa. Watu wengi walipiga kelele. Kanisa Katoliki lilisema, viongozi wastaafu kama kina Mzee Warioba walisema, kina Mzee Butiku walisema, kina Profesa Issa Shivji, kina Profesa Anna Tibaijuka, makada wa CCM hawa walisema. Watanzania kwa maelfu na mamilioni walisema mkataba ule ni kuuza rasilimali muhimu na roho ya uchumi wa nchi yetu. CCM wakashupaza shingo, hawakutoa majibu. Jana tumeona wanasaini mkataba sasa wa utekelezaji. Wanasema wamesikiliza kelele na malalamiko ya wananchi na ushauri wa wananchi. Kwanza, ule mkataba ulikuwa hauna kikomo. Leo wamesema una kikomo cha miaka 30. Wakati ule mkataba ule ulivyokuwa ulikuwa ni wa milele. Mkataba ule wakati ule ulikuwa unazungumzia bandari zote za nchi yetu, za ziwa Tanganyika, za ziwa Victoria na bahari kuu ya Hindi, bila kusahau ziwa Nyasa. Leo wanasema ule mkataba sasa ndio bandari ya Dar es Salaam pekee na baadhi ya gati za bandari ya Dar es Salaam, sio gati zote. Okay? Wanasema kampuni ya Dubai Port World italipa kodi kwa mujibu wa sheria ya kodi ya Watanzania. Kama ni kweli hatujui, wamesema. Jambo ambalo sisi tulipinga tukasema, mnampaje mtu bandari zetu zote na msamaha wa milele wa kodi? Leo wanasema watalipa kodi. Leo wanasema Tanzania itakuwa na hisa 60% katika biashara ya bandari na kampuni ya Dubai na mambo mengine kadha wa kadha. Ndugu zangu, serikali ya CCM ni serikali ambayo haipaswi kuamini kwa 100%. Tunaitaka serikali. Sisi kama Chadema tulisema hatupingi uwekezaji, lakini tunataka uwekezaji ambao tuna uhakika utakuwa na tija kwa nchi yetu. Hatuna sababu ya kuamini CCM kwa sababu hawa hawana ahadi za kweli. Chadema tunawataka CCM ili turidhike kwamba kweli wamesikiliza kilio cha wananchi. Tunataka huu mkataba mpya waliosaini wauweke hadharani, tujue wamekubaliana nini, tujue ukweli uko wapi, kwa sababu ule mkataba wa kwanza ulioleta mgogoro waliufanya wasiri ukasambaa, kwa sababu kuna Watanzania wachache wenye mapenzi mema na nchi yetu waliamua ule mkataba usiwe siri, utolewe hadharani, ndio ukaleta tafrani. Kwa hiyo kupitia wananchi wa Nkasi, mji wa Namanyere, tunaitaka serikali ya Mama Samia, kama kweli imefanya marekebisho ya msingi kwa mujibu wa matakwa, maoni, ushauri, malalamiko na kilio cha Watanzania, huo mkataba uwekwe hadharani, Watanzania wote tuusome, tuone kweli wanayozungumza ndio kweli yako kwenye mkataba. Wangapi wanakubaliana na Mbowe? Wangapi wanakubaliana na Chadema? Naomba tunyoshe mikono juu. Nyosha mikono juu tuweze kuona kwamba msimamo wetu ndio huo. Huo mkataba mnaosema mmerekebisha katika host country agreement, tunataka tuone huo mkataba umeandikwaje, kama kweli maneno hayo mnayozungumza ni ya kweli ama ni kiini macho kama ambavyo mmekuwa mnafanya siku zote. Ndugu zangu wana Manyere, asanteni. Ningetamani nizungumze, lakini kuna siku nyingine za usoni tutarejea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.